Bi Spika, na ningependa nimpongeze sana Mheshimiwa Ruweida wa kutoka kule Lamu kwa kuwa jambo kama hili ambalo analisema ni jambo ambalo linahusu Wakenya wote, kwamba kunayo maeneo ya nchi hii ambayo yameweza kufanikiwa kupata bahati ya kupata rais wa kwanza, maeneo haya yakapata rais wa tatu, kisha yakapata rais wa nne. Lakini kelele hiyo ambayo Mheshimiwa Ruweida anasema, ningependa nimjulishe kwamba ni kelele ambayo inajulikana kama kelele ya chura, ambayo haiwezi ikamzuia ng'ombe kunywa maji, kwamba hata kwenye maeneo hayo ambayo anayoyataja, wananchi wa maeneo haya wanaweza kujionea maendeleo ambayo hatujawahi kuyaona tangu nchi ya Kenya iwe huru, tangu dunia ilipoumbwa, Mheshimiwa Spika, kwamba hata wale ambao wanatajwa na Mheshimiwa Ruweida wanashangaa kwamba mabarabara kama yale ya Mau Mau ambayo yalikuwa yamekwama kwenye maeneo yetu, maeneo hayo yamekwamuliwa, Mheshimiwa Spika. Bi Spika, kwamba nchi ambayo ilikuwa haiwezi ikalipa madeni yake kwa sababu ilikuwa imejikanganya kwa madeni, nchi hiyo imeweza kuanza kulipa madeni yake. Mheshimiwa Spika, hata kwa maeneo hayo ambayo wengine wetu tunatoka, kuna yale ambayo tumekuwa tukiyadai tangia nchi ilipobuniwa, lakini mpaka wa leo hayajatimizwa. Jambo ambalo na kuunga mkono Mheshimiwa Ruweida ni kwamba vile ambavyo ungependa Lamu iwe inafanikiwa, vile ungependa Lamu iwe inaendelea mbele, hata sisi wengine wa Kenya tungependa eneo zetu ziendelee mbele hivyo, na tumweleze Mheshimiwa Rais kwamba kelele hii ya chura isimzuie kunywa maji kama yeye ni ng'ombe. Nimalizie Bi Spika kwa kusema kwamba viongozi wa nchi lazima wataheshimu itikadi na mila zetu, kwamba ikijia masuala kama mambo ya mazishi, Mheshimiwa Spika, mazishi ni sisi kwenda kuomboleza na jamii ambazo zinaomboleza, wala sisi tukiwa wanasiasa hatuwezi tukabadilisha kwamba mazishi yawe ni jukwaa la kisiasa. Ningependa niseme kwamba ni aibu kubwa tumeiona leo ambapo tulikuwa tunamsindikiza ndugu yetu ambaye ni mheshimiwa mmoja wetu ambaye ni wa kule Ol Kalou. Mambo ambayo tumeyaona, Mheshimiwa Spika, nikitumia sauti hiyo ya Mheshimiwa Ruweida, ningependa niyakemee kwa kuwa mazishi ni ya jamii, wengine ni waombolezaji, na siasa haina nafasi yoyote kwenye mazishi yoyote ama vita vya ubabe kwenye mazishi. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Ruweida kwa maendeleo hayo ambayo yanapatikana Lamu. Tunadai hayo maendeleo Kenya nzima. Asante sana Bi Spika.
Honorable Member for Dagoretti North, Beatrice Elachi.
Thank you, Mr. Speaker. Allowed me to thank